Kwa majina naitwa Saidi Gideon Msiani, ni mwenyeji wa mkoa huu wa Mbeya, lakini ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya pia na Arusha. Nipo hapa ni stafu katika hii hifadhi ya wanyamapori inayoitwa Ifisi Zoo and Museum iliyopo Mbalizi, Ifisi. Nipo hapa kuelezea baadhi ya sifa za wanyama tuliokuwa nao hapa Ifisi Zoo. Nikianza na mnyama anayeitwa fisi. Fisi anasifika sana kwa sifa. Ana sifa zake kuu mbili. Sifa yake ya kwanza anaitwa ni bwana afya pori. Tunavyomaanisha kwamba bwana afya pori, hatumaanishi kama yeye ni msafi porini, hapana. Tunamaanisha kwa sababu yeye huwa anasafisha, anakula nyama, nikimaanisha steki, anakula pia na mifupa, hata mifupa huwa anatafuna kama steki. Pia ana sifa zake kuu zingine ambazo fisi katika maisha yake yote, kumtofautisha kati ya fisi wa kiume na wa kike inakuwa inaleta ugumu au inaleta ugumu, ila kutokana na scientisti waliofanya uchunguzi na kugundua, unaweza kuwatofautisha kwa kuangalia size zao, in term of size, kwamba fisi wa kike kidogo anakuwa na size kubwa kuliko fisi wa kiume, ila kuwatofautisha katika upande wa reproductive organ zao inakuwa ni ngumu, kwa sababu wote ukiangalia wamebeba male reproductive organ, kwa maana kwamba mtoto wa kike ukimwangalia anakuwa ana size ya ume kwa maana ya korodani, na pia hata wa kike pia ana korodani, so kuwatofautisha inakuwa ni ngumu, na hivyo vitu vinachangia hata msituni uzao wao ukawa ni mgumu sana, kwa maana kwamba fisi yule wa kike inabidi azae watoto wanne au wawili, na inabidi wapite katika lile lile tundu la korodani. So hivyo vitu vinapelekea wenyewe uzao wao kuwa mgumu sana msituni. Kwa asilimia kubwa fisi huwa akibeba mimba, kwa sababu huwa anabeba mimba ndani ya siku 115, na watoto wanaozaa ni watoto wanne au watoto wawili. So akipelekea kuzaa watoto wawili au mtoto mmoja, huwa anashindwa kuendelea kwa sababu huwa anapoteza damu nyingi na huwa inampelekea yeye kufa. Kwa anaweza kafa, watoto wakapona na wakazidi kulelewa na baba kama kawaida.